Kuwajaza mapesa Wanatanga ni kuhakikisha wanawake, vijana na wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo wanapata mikopo yenye masharti nafuu, ikiwemo mikopo isiyo na riba ili kuweza kufanya shughuli zao za uzalishaji mali. Hapo vipi? Kina mama nafahamu tumeanza kutoa mikopo, vijana nafahamu tumeanza kutoa mikopo, lakini bado kuna vikundi vingi, kuna wanawake wengi, kuna vijana wengi hatujaweza kuwafikia. Niaminini, nitumeni bungeni Ummy Ally Mwalimu ili niweze kuhakikisha mikopo isiyo na riba, mikopo yenye masharti nafuu inatolewa kwa wanawake wengi, kwa vijana wengi, pamoja na kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndugu zangu wana Masiwani, nawaomba sana. Ndugu zangu wana Masiwani, nawaomba sana. Naamini mkiniwezesha kuingia bungeni, tutaweza pia kuhakikisha kama nilivyosema, vijana wanapata zana za uzalishaji mali. Na kwa vijana, badala ya kuendesha bodaboda ya mtu ambayo kwa siku unarudisha 10,000, tutawapa mikopo ya bodaboda ili muweze kurudisha 6,000 badala 10,000 kwa siku. Magufuli oye! Na haya maneno sio kwa sababu nayasema nataka kuwafurahisha, lakini yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi ndio maana nikaichambua ilani, nikaangalia hali halisi ya jiji la Tanga, nikaja na vipaumbele 9 vya kuweza kuisogeza mbele Tanga. Kuna kero moja ambayo nimeisema. Kuna watu wa Tanga maji wanapata, lakini bili za maji ni kubwa sana. Uongo kweli? Naomba sana mnichague niweze kupata ufumbuzi wa kero hii. Kipaumbele changu cha tatu ni kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila kaya katika jiji letu la Tanga inaunganishwa na umeme, na kwa sababu Masiwani yapo maeneo ambayo yapo pembezoni mwa mji, nataka niwaahidi tutahakikisha mnapata umeme wa REA, kwa sababu ilani imeelekeza kwamba tutahakikisha mitaa yote ya pembezoni mwa miji, na haya sio maneno yangu, ilani imeeleza kwamba katika mitaa yote ya pembezoni mwa miji watapata umeme kupitia mpango wa umeme vijijini. Kwa hiyo mambo ya kulipa bili za umeme, ya kulipa gharama za umeme 700,000 kwa mtu wa Msengenyeni, kwa mtu wa Neema, kwa mtu wa Mbugani, kwa mtu wa Machui, hayo tutahakikisha hayatokei. Mnaunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000 ili muweze kufaidi kazi kubwa na nzuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Hapa kazi tu.
Kata yetu hii ya Masiwani pia ina kero na migogoro ya ardhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Niaminini ndugu zangu wana Masiwani, ili niweze kuwa mbunge na niweze kutatua migogoro ya ardhi. Kuna mgogoro kwa mfano wa EPZA, mpaka leo watu hawajalipwa fidia zaidi ya miaka 20 nadhani. Naomba mniamini, ndani ya muda mfupi mkinichagua kuwa mbunge wenu, suala hili sasa hivi litakamilika, kwa sababu mmempata mwanamama shupavu, mwanamama mahiri, mwanamama mpambanaji. Jambo hili la fidia kwa wananchi ambao wamechukuliwa eneo lao la EPZA linafanyiwa kazi. Lakini sijawasahau ndugu zangu wa Sinza ambao kuna mgogoro. CCM oye! Masiwani oye! Ndugu zangu wa Sinza sijawasahau katika mtaa wetu wa Njombe Mperani. Na mmeona wenyewe hata kabla hamjanichagua kuwa mbunge nimeanza kulifanyia kazi suala hili. Uongo kweli? Kwa sababu maendeleo tunayataka, na kwenye ilani ukurasa wa 95 umesema kwamba tutajenga kiwanja cha ndege cha Tanga ili madege makubwa yatue. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya ndugu zenu mliingia katika kadhia ya kubomolewa nyumba zenu. Nawapa pole, lakini naomba niwaahidi kama nilivyoahidi mimi na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru, tutahakikisha mnapata fidia Kwa nyumba zenu ambazo zimebomolewa. Nitumeni bungeni, nitungeni bungeni, kwa sababu nilikuwa nashughulikia kama mbunge wa viti maalum. Nipeni nguvu nisimame kwa niaba ya wakazi wa Sinza, kwa niaba ya wakazi wa Masiwani, niwe na sauti ya kusema kwa niaba ya wapiga kura wangu, kwa sababu viti maalum unakosa nguvu ya kusema wapiga kura wangu, mmenichagua lini? Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Masiwani, nimefanya uamuzi huu mgumu wa kuacha ubunge wa viti maalumu na kugombea ubunge wa jimbo kwa sababu nawapenda sana Wanatanga, kwa sababu naipenda sana Tanga. Kata nzima hii ya Masiwani, kama ningeendelea viti maalum ningepigiwa kura na watu wawili. Leo nimesimama kwenye jukwaa hili ninaomba kura 9902. Sasa hapo natafuta mshahara wa ubunge au natafuta kuwatumikia wana Masiwani? Tafakarini, itakapofika tarehe 28 msifanye makosa. Utakapopata karatasi ya kura, sema Ummy Ally Mwalimu ndiye mkombozi wa Wanatanga, ndiye tumaini jipya la Wanatanga, ndiye atakayeipeleka mbele Tanga yetu. CCM oye!